Nilivyokuambia tuko kwenye ladha za vyakula vya mitaani. Wiki iliyopita nilikuletea ladha za chips za mitaani, mambo mengi tulizungumza, ukaona kwamba ukijipikia chips nyumbani haiwi tamu. Sasa leo nimekuja kwa mamangu hapa, mara nyingi sana nimekuwa nikila chakula chake kina ladha fulani hivi amazing. Kwa hiyo mpaka nikasema hapana, inabidi nimtembelee ili niweze kufahamu anaweza vipi kutofautisha ladha za watu wengine na chakula chake, na akaweza kuwateka wale wateja wake kama alivyoniteka mimi. Nimekula chakula siku ya kwanza nikasema huyo ndo mtu ambaye nitakuwa nakula chakula chake. Naomba ujitambulishe moja kwa moja ili mtazamaji aweze kukufahamu, na hii inakuwa ni njia moja au nyingine ya kukufanya wewe upate wateja, maana unajua mtu anapokuona kama yuko Msasani anashawishika kuja kula chakula kwako hapa. Kwa hiyo jitambulishe ili tuendelee kupiga story kuhusiana na ladha za vyakula vya mitaani.
Kwa majina naitwa Fatma Ali Bayu na nipo Msasani kwenye biashara yangu kama hapa ulivyoona.
Jamani, hongera sana, chakula chako ni kitamu, yaani ni kitamu haswa.
Asante. Shukrani.
Tungekuwa tunaweza kuwaleta wale wote ambao ni wafanyakazi wenzangu kule wangeshuhudia hapa, yaani kinavyoletwaga vile, kwanza vile mtu unafungua bakuli, kila mtu anasema hey, jamani, mbona njaa, mbona njaa. Hivi unaweza vipi kutofautisha ile ladha? Unajua tushazoea vyakula vya mitaani vina ladha yake fulani hivi mbaya, yaani unakula ili mradi njaa iishe, lakini wewe chakula chako kina utofauti hivi, yaani ukiwa unakila unaona kweli kimepikwa na mtu ambaye alikuwa ana nia kupika chakula kiwe kitamu, sio ili mradi auze.
Kikubwa kwamba chakula changu napika kama cha nyumbani.
Cha nyumbani. Ehe.
Kwa hiyo unaweka viungo vya kutosha. Kwa hiyo unakuwa yani kama ni maharage naweka vitunguu vya kutosha, makaroti ya kutosha, hoho za kutosha.
Kwanza lile harage lile.
Sibanii viungo.
Lile harage jamani.
Unajua kikubwa kwamba kwenye kupika ni viungo. Watu wanapenda sana kubania viungo. Ndio maana unakuta kitu kiko hivi hivi kwa sababu ya viungo.
Kwanza mimi nilikuwa sijawahi kupenda kula maharage, ugali na maharage. Lakini ule ugali wako ule na yale maharage. Napenda. Hata watu wengine wakimwagiza yule dada analetaga chakula nasikia niletee ugali na maharage na tembele. Yaani linakuwa ni tamu. Tunajua maharage yale ya mitaani jamani, harage linawekwa liko linafanya linapiga kelele huu. Lakini wewe harage lako limetulia. Hebu tuambie ni vionjo gani unawekaga mle?
Vitunguu maji vya kutosha.
Tuibe ufundi.
Kwanza maharage yangu nayachemsha, natia na chumvi, natia na tangawizi kidogo, mafuta, yanachemkia moja kwa moja kwenye kuiva. Alafu tunachukua vitunguu vya kutosha, karoti za kutosha, nyanya kama mbili hivi na vitunguu saumu, tuna viblendi.
Ujue nishaiba ufundi hapo.
Kawaida sio huwaga tunasaga. Tukishamaliza kusaga tunavitia mule, tunaacha yanachemka vya kutosha na ngano kidogo. Huwa tunaweka na ngano kidogo.
Wow.
Tunaizimua hivi kwenye maji afu tunatia. Kwa hiyo kuna kitu fulani unakipata, unaweza usikijue ni nini. Nazi si nazi, lakini ni ngano tunatia kidogo.
Yaani lile harage lile kumbe lina udambu udambu wa namna hiyo.
Ndio maana inakuwa hivyo.
Hongera sana. Kwa nini unajua kuna watu wale wanapokuwa wanapita mtaani wanasema mimi nikiweka hivi viungo vyote sitopata faida, kwa sababu unajikuta hela yote inaishia kwenye viungo. Kwa hiyo mtu ni lakini umeona bei zako wewe ni rafiki kabisa. Yaani 2500 ni chakula kizuri sana, wakati kule mtaani tunakula vyakula vya 2500 na ni vibovu. Wewe kuna faida ambayo unaipata au ndo vile sisi tunafurahia tu wanunuaji na wewe upate?
Faida tunapata, tunashukuru kidogo tunachokipata. Sasa kwa sababu unataka faida kubwa afu unawalisha wenzio vyakula vibovu, mimi siwezi.
Kweli kuna kitu cha kujifunza hapo. Mtazamaji, kitu cha kujifunza hapo ni kwamba kwenye kufanya biashara usitake kupata faida kubwa wakati watu wanapata kitu kibovu, si ndio? Jamani, mama yangu hapa anapika chakula kizuri na ndio kitu ambacho kimenishawishi niweze kuja hapa kuzungumza naye kwenye ladha za vyakula vya mitaani. Tuzungumzie ule wali ule. Ule wali ni wa nazi ni?
Ndio. Wale sio nazo mafuta eh?
Kweli? Yaani ule wali ndo mimi hata kama sijaagiza siku hiyo, kikiletwa pale na nanili mfanyakazi mwenzangu akifungua tu ile bakuli, yani ile harufu ya wali nimeisha.
Mchele. Watu wanapenda sana mama ntilie kuna vyakula michele ya bei rahisi. Sisi mchele wetu tunanunua shilingi 3,000, 2,800.
Wow.
Kwa hiyo mchele unakuwa mzuri umenyooka.
Okay.
Umeelewa? Upishi ni ule wa kawaida isipokuwa mchele na mafuta ya kutosha. Kwa hiyo ndio maana chakula chetu unakiona kiko hivi.
Hongera sana.
Asante.
Yaani hongera sana kwa kweli, yani ingekuwa wewe unaonaga yale mashindano ya watu wanaopika, wewe ilibidi uende ili watu waweze, kwa sababu kuna vitu vya kujifunza unajua.
Ndio.
Watu tumezoea kula vyakula tunabaniwa sana kama ulivyosema, yani unabaniwa viungo, unabaniwa mafuta, yani unaula mchele umekuangalia hivi.
Ndio.
Kwa kweli hongera sana.
Asante.
Lakini kitu kingine ambacho kimenifurahisha, huwa nakula chakula chako kule, yani sijui kinatoka wapi. Nilivyofika hapa, haya mazingira yamenifurahisha sana. Sikutegemea kukuta hivi. Kwanza nafika pale nauliza ni wapi wanapopika, maana nimeshazoea ukifika sehemu wanapopika chakula, yani utakuta misufuria michafu pale, sijui mimaji nini. Hapa yani kama tumekuja kununua ice cream tu. Hebu niambie, yani unafanya fanyaje ili uweze kumaintain?
Usafi ni wewe mwenyewe tu, kwa sababu kama mchafu wewe lazima sehemu yako itakuwa chafu. Lakini mwenyewe ukiwa msafi unafika ukiona sasa pale uchafu lazima unasema pale pachafu tusafishe. Kwa hiyo kwetu kusafi kwa sababu si wenyewe ni wasafi, na tukipika tunatengeneza mazingira yanakuwa katika hali ya usafi, tunaandaa vitu katika hali ya usafi. Na ndio maana tukimaliza kupika panakuwa bado pasafi kutokana na jinsi tuna maandalizi yetu tunafanya katika mazingira ya usafi. Yaani tunafanya vitu kama nyumbani, kwa kifupi nimekuelezea kwamba hata tukiandaa vyakula vyetu huwa tunaandaa kwa usafi, kwa sababu hata sisi wenyewe ni kwamba tunakula, hata watoto wetu wanakula, wazee wetu wanakula, waume zetu wanakula. Kwa ndio hivyo.
Kwa kweli hongera sana.
Asante.
Yaani hongera na Mungu akusaidieni aendelee kubariki hili pishi lako, waendelee kuja wateja wengi.
Amina. Amina inshallah. Amina inshallah. Amina inshallah.
Maana kama tulivyosema watu wanafanya vitu sana kwa mazoea. Yaani nipike tu ili mradi chakula kiende.
Ndio.
Lakini wewe unatujali sisi wateja.
Ndio.
Nakumbuka pale ofisini kwetu hata kama huyu mtu ananitizama, kuna mtu aliyewahi kuuliza yule dada anayetuletea chakula. Ambia hivi chakula hiki tunachokula ni kitamu, hiyo sehemu ni safi. Mimi nikamwambia tu ni safi, lakini nilimjibu sijawahi kufika. Na hisi hata akiona atakasirika. Kwa sababu nilimjibu ni safi ila sikuwahi kufika. Ila baada ya kuiona hii sehemu bila shaka yeye mwenyewe ataona kwamba kweli chakula anachokila sio tu kitamu, kinatoka sehemu safi.
Ni sehemu safi kabisa.
Yes. Kwa hiyo kama tunaenda kumaliza, naomba umwambie mtazamaji kitu kimoja ambacho kama anayekutazama ni mpishi ambaye ana wateja wake, kitu gani akizingatie hasa kwenye hizi biashara za vyakula?
Kikubwa ninachopenda kuambia wafanyabiashara wenzangu wa chakula wazingatie kwanza usafi katika sehemu zao za biashara. Alafu kingine ni kwamba jaribu kupika chakula kama unachokula mwenyewe nyumbani kwako ili uweze kumfurahisha mteja. So unapika tu ile mradi, mafuta unabania, viungo unabania, weka viungo. Weka viungo vya kutosha, mtu mteja ale enjoy. Hela faida utapata tu. Hata kama kidogo unatakiwa urizike nacho, hilo ndo kubwa.
Jamani, yani mimi nikushukuru sana. Sio siri, yani kipindi kile nilichofanya cha juzi cha ladha za chips nilienjoy, lakini sio hivyo.
Karibu sana.
Leo nimeenjoy sana kutokana na mazingira nilivyoyakuta. Kama tuko sehemu fulani tumetulia hivi, kumbe ni sehemu ya kupikia chakula.
Shukrani. Ndio.
Mungu azidi kubariki kazi yako.
Amina, amina.
Asante sana kwa muda wako.
Shukrani.
Mtazamaji wa nPoint, nilikuwa nakuletea ladha za vyakula vya mitaani, lakini jamani, ukija kula hapa sio kama umekuja kula mtaani. Yaani hapa umekuja kula sehemu iliyotulia.
Panaitwa Bay Point hapa.
Hapa panaitwa Bay Point, ni Misasani Macho. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unapenda sehemu safi, unapenda chakula kitamu, hii ndio sehemu yako, kwa sababu unakula umetulia, mazingira ni safi, lakini chakula chake ni kitamu sana, alafu bei nafuu tu. Nitaji namba za simu. Sawa, nitaziandika pale chini, zitakuwa zinapita. Mimi naomba tu nikusihi kwamba wewe ambaye ni mfanyabiashara, kama ulikuwa unatutizama biashara ya chakula, jamani, dadangu amekwambia pale, jaribu kufanya biashara kama ni kitu chako, zingatia usafi, lakini usibanie. Mimi ni Rosa Swedi, nyuma ya kamera ni Joshua, na hizi zilikuwa ni ladha za vyakula vya mitaani.